Iguse. Baba, ninakushukuru umenipa hawa leo ili niwatumikie. Nimekuja kuwatumikia, nimetamka baraka, hayupo hata mmoja ambaye nimezuia kwake. Baba, ninakusihi, ninaomba Baba, usiwache, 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 usiwache baba yangu. Naomba wamama wote walio wajawazito msogelee tena, waguse Baba, waguse. Ukijua uko hapa ni mama mjamzito, naomba unisogelee Baba, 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 sogea pamoja tena, naomba weke mikono yenu pamoja, uguse tena, ninaomba Baba, ninaomba Baba, waguse tena, waguse Baba, naomba waguse wa mama hawa kama neno lako linavyosema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, ulimbariki mwanadamu ukamwambia aende akazale na kuongezeka. Baba, ninakusihi juu ya watoto wako hawa Baba, nayabariki matumbo ya uzazi wao, nabariki na watoto walioko katika matumbo yao, wakazaliwe watoto wakiwa na afya njema na nguvu, wanapoingia katika siku zao za kujifungua. Bwana, kabla madaktari hawajafika, ikawe kama vile ilivyokuwa kwa wamama wanawake wa Kiebrania, ukazalishe nguvu ya ujasiri ndani mwao. Napanda roho ya ujasiri, napanda roho ya nguvu, wakajifungue salama. Saa ya Bwana inapofika, Baba, wakajifungue. Hakuna uchawi wala uganga utakayesimama juu yao wala chini ya miguu yao wala utakaoingia kwa matumbo yao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimewakabidhi mikononi mwako, ninawabariki e Bwana, ninawabariki e Bwana, ninawabariki e Bwana, ninawabariki e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen. Amen. Nataka wababa wote mlioko hapa katika kanisa mje hapa, wababa wote kuanzia watoto hadi watu wazima. Se tena use hadi watoto wa wanaume wote mje hapa, uguse tena, ninaomba Baba utuguse tena. Shikaneni mikono wote, niguse, niguse tena. Oh, na baba ekoriribosa yandara baba, yandara baba, ekererere inakaya mama yatarababasa. Watu wote wa kiume, Baba mguse tena, waguse tena, guse tena, guse tena. Sogeni kwa pamoja. Ninaomba Baba, nyosheni mikono kwangu. Baba, Baba, ninakusihi Baba, ninakusihi, uzao huu ni mbegu katika shamba lako, katika ardhi ya Tanzania na Afrika na Ulaya, ikawe mbegu ambayo utasikika uweza wako na nguvu zako, utajulikana Yesu uliyepigwa msalabani na Mungu Baba kwenye kiti cha enzi. Baba, uzao huu ni uzao Ambao ninausogeza kwako majira haya. Riko yantaribasanda ya bosa rimaseki yantaribabasaya. Ukainue Bwana wafalme, ukainue wenye vipawa vya utajiri, ukainue wenye vipawa vya kuwa na mali nyingi, ukainue wainjilisti, ukainue wachungaji, wa makuhani, manabii, mitume watakao kutumikia katika kizazi na kizazi. Baba, uliapa ukasema hautakuwa tena na vita.